Mtazamaji wa TBC, mdau wa kilimo, mifugo na uvuvi, karibu tena katika vipindi maalum ambapo tuko hapa Nzuguni tukiendelea kukuletea vipindi maalum katika maadhimisho ya siku ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Utashangaa tukiwa tunakuletea mpaka taasisi nyingine ukasema BRELA hawa ambao leo tumebisha hodi katika banda lao. Kwani BRELA nao wanafanya masuala ya kilimo, mifugo ama uvuvi? Hapana, lakini unapofanya biashara huwezi kufanya biashara bila kukubisha hodi katika ofisi za BRELA. Ninaye hapa dada atajitambulisha majina yake, cheo chako, lakini tutuambie hapa Nane Nane mmekuja kutupa elimu gani?
Kwa majina naitwa Winifrida Gaudens, ni afisa leseni kutoka BRELA. Tuko kwenye maonyesho ya wiki ya wakulima. Tupo hapa kwenye kutoa elimu kuhusu kazi ambazo zinatolewa na BRELA, na kama unavyojua wakulima kama wakulima wenyewe wanahusika na sisi moja kwa moja, kwa sababu tunawasaidia kurasimisha biashara zao mbalimbali. Kwa sasa hivi tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali ambazo tunazo kama usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara na huduma, lakini pia tunatoa leseni za biashara, tunasajili hataza na tunatoa leseni za viwanda kwa viwanda vikubwa na vidogo tunavisajili. Lakini pia tunapenda kuchukua hii nafasi kuwakaribisha katika mabanda yetu, kwa sababu tuko hapa tunatoa huduma za papo kwa papo. Mteja anapokuja hapa tunamsajilia kama ni jina la biashara au kampuni yake, na anaondoka akiwa nyumbani akiwa na cheti chake. Tunawasisitiza sana na kuwahimiza wafanyabiashara mbalimbali, hasa wakulima au watu wa mifugo, kuja kusajili na kurasimisha biashara zao katika mabanda yetu hapa na kutumia fursa hii, kwa sababu ni fursa ya kipekee, wanapata kurasimisha hapa kwa hapa. Lakini pia ofisi zetu kwa sasa zinapatikana hapa Dodoma na nyingine ziko Dar es Salaam. Kwa Dodoma tuko jengo la PSSF Makole, tunawakaribisha sana katika uwanja wa Nane Nane, lakini pia tunawakaribisha sana hapa uwanjani.
Umetaja maeneo ambayo mnapatikana Dar es Salaam na hapa Dodoma pengine. Watanzania walioko katika mikoa mingine hiyo 24 iliyobaki wanaweza kuwapata namna gani?
Kwa sasa hivi huduma zetu zinapatikana Dodoma na Dar es Salaam kwa ofisi, lakini tuna simu zetu za miito na pia tuna mitandao ya jamii mbalimbali kama Instagram na YouTube na sehemu nyingine mbalimbali ambazo wanaweza wakapata kupiga simu kwenye ofisi zetu za miito na kupata huduma papo kwa papo. Yaani ukipiga tu simu unahudumiwa hapo hapo na watu ambao wanapokea hizo simu za miito, na kama kuna changamoto yoyote ambayo unaona kabisa unahitaji kumuona afisa au unahitaji kupiga simu, unaweza ukaenda ukachukua namba zetu za mwito au ukaenda ofisini ambazo ofisi ziko Dar es Salaam na nyingine zipo Dodoma hapa.
Mtazamaji katika hili banda la BRELA kuna wananchi wengi wanaoingia hapa, tuseme ndio wateja wao, wako kwenye madawati hapa wakiendelea kusikilizwa na wataalamu wa BRELA, wakiuliza maswali mbalimbali na kupatiwa elimu. Umesema eti kupata kusajili alama za biashara, ni alama gani?
Alama za biashara inaweza ikawa ni logo, kwa mfano inaweza ikawa ni alama ya biashara, ni alama ambayo inatofautisha kati ya bidhaa moja na bidhaa nyingine. Hiyo alama inaweza ikawa ni neno, inaweza ikawa nembo na neno, au inaweza ikawa nembo, neno na alama fulani ambayo unaiweka inayotofautisha bidhaa yako au huduma yako kutoka ya mtu mmoja na mtu mwingine, au biashara moja na biashara nyingine. Kama ile Azam logo yake, ile logo kama ile inasajiliwa kwetu sisi BRELA. Na mara nyingi watu wanajua kuita logo. Ukitaja alama ya biashara mtu unamchanganya, lakini ni hizo hizo logo, ni maana moja tu.
Na wafanyabiashara hawa huwa mnalenga wa mtaji gani, au ni mfanyabiashara yoyote? Kwa mfano mimi ni mama ntilie, lakini nalisha watu labda 15 hivi, na mimi nahitaji kuja kusajili labda kijiwe changu.
Yaani biashara yoyote inayoitwa biashara lazima isajiliwe. Kama wewe unataka usajili, hutaki kusajili jina la biashara, basi unatakiwa utumie majina yako uliozaliwa nayo, yale uliotumia Winifrida labda Gaudens John. Lakini kama wewe unafanya biashara umetumia Winifrida Enterprises, Winifrida Shop, hiyo lazima ulisajili. Kwa hiyo kitu chochote ambacho umeshakiwekea jina la biashara kimekaa kibiashara, lazima ukisajili. Maana hiyo pia inasaidia kutofautisha biashara yako na ya mtu mwingine, pia inaupa ule utofauti kati ya wewe na mtu mwingine. Unaweza wewe ukauza mboga mboga hizo hizo mboga mboga ambazo wewe unaziuza, mwenzako anaweza akazisajili ile jina lake akazirebo kwenye mboga zake na akajitangaza vizuri zaidi kuliko wewe unayeuza kwenye matenga.
Asante sana, asante sana mtazamaji, fika katika banda hili la BRELA ili uweze kupata elimu ambayo hata mimi nilikuwa sijui, lakini nimeipata leo. Mimi ni Victoria Patrick, Amina Hamisi ni mpiga picha wangu, tunakupeleka katika banda jingine. Endelea kutufuatilia.